Ukija kwenye media, sisi tumehudumu media kwa miaka 8 kwenda 9.
Mm.
Mwenyezi Mungu akatupa bahati kubwa sana. Watu wametupokea, tumefanya mambo mazuri kwa nafasi yetu. Tumefanya vitu vizuri. Unapokaribia kwenda kwenye muongo, lazima ufanye mabadiliko. Hauwezi kubaki vile vile tu, utakuwa redio zee.
Mm.
Lazima uchange vitu.
Yeah.
Lazima generation inabadilika. Lazima ujue watu wanataka. Look at this studio. Umeona studio ilivyo?
Damn. Mhm.
Umeona studio ilivyo?
Mhm.
Yaani technology, lazima uweke technology ya kisasa.
Yeah.
Ukiangalia city ilivyokaa, watu wanataka vitu vintage, yani vitu fulani dunia ilipo.
Mhm.
Watu wanakuja, ataanza taiba pale kidogo, atafanya nini, cameras kila sehemu, setting, transformation.
Transformation.
Kwa hiyo na kulivyokuwa kimya, kulikuwa kuna maneno mazungumzo mengi kweli, sikatai, najua.
Yeah.
Na wakati mwingine hata wafanya kazi ndani wako na mkurugenzi naye. Nikamwambia jamani, naomba sana ni msiwe na wasiwasi. Tunatengeneza hii kwa ajili yenu, hii ni ofisi yenu. Mimi mwenyewe najua sijafanya interview hapa muda mrefu sana.
Yeah.
Nakwepaga, nakimbia, sipendi kufanya interview. Nakwepa kwa sababu unafanya interview hata uzungumzaje kwa uzuri, watu wanaenda kukata vipande vibaya, wanaanza kukutukana. Sasa jamani bwana nifanye kazi zangu.
Eh.
Kwa hiyo wafanyakazi wakasema bana vipi basi ile chombo vipi, unajua jamani, yani watu wanataka yani wana uchungu watu, afu ukisikia huko wenzao wanatangaza na wanataka watangaze wafanye vitu waoneshe talent zao. Ni kwamba jamani sisi tunafanya kitu kuboresha mazingira yenu. Tumebadilisha mazingira yote, ofisi yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweka kileo, teknolojia.
Wow.
Sasa hivi wachambuzi wetu wa sports wakija pale wachambua sports wanafanya interaction pale pale, inaitwaje ile interaction kwenye big screen pale, unaweza kashika akachambua kama faulu akaonyesha faulu kweli, akaenda akabonyeza akarudi, unajua hivyo.
Kwenye big screen. Mm. Mm. Mhm. Kama mbele yani.
Akitaka kuongea mtandao ataongelea pale, akitaka kuja kuimba, akitaka kuja tumeweka cameras hizi ni latest cameras tumenunua ghali, tuna kamera paka hapa kwenye meza sasa hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
You see microphone hizi tumefanya research, best microphone ni ipi. Yani tumejitahidi kwenda katika namna ambayo dunia na vijana wa sasa, dunia sasa inataka nini?
Mhm.
Teknolojia ya kisasa. Tumeweka best team, tumeimarisha, kila idara ambayo tuko nayo hapa tuboreshe hivi na hivi na hivi. So na tukutaka kuambia watu, tulikaa kimya, watu wanaongea.
Mhm.
Sasa mimi kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi mtu akiongea sio kama napata stress, sipati stress.
Yeah.
Yaani mtu akiongea naona kwa sababu sijui ukweli wangu, kwa naona kama wewe macha ongea hivi na hivi, maneno anaongea mengi nje.
Yeah.
Sasa watu wakawa wanataka kujibu, wakati mwingine Ricardo anaweza akamaende akataka kujibu, nataka kumwambia sasa jibu bwana, usiwaambie, toa surprise.
Mhm.
So tunashughulikia studio na hopefully watu wamependa.
So moja ya surprise kubwa ni hii hapa.
Check transmission ya kisasa kabisa.
Damn, ladies and gentlemen.
That's transmission.
Yes.
Na pale ile kama hajaenda kote.
Yeah.
Usi board unaona huko studio iko inatembea paka kule studio.
Mm.
Ile kule studio wote ile.
Mm. Lounge ile.
Ile ya studio. Kwa maana wakati umeona kuna microphone huko kule.
Mhm. Yeah.
Unaweza ka perform kule.
Live from kutoka hapo.
Yes, yes.
Yeah.
Yani tumefanya uwekezaji mkubwa, tumeenda.
Yeah.
Unajua kuna time ikifika inakuwa sio masuala yako wewe binafsi kama Diamond au Wasafi, ni swala la nchi.
Mhm. Ni industry. Yeah.
Yaani nchi lazima ionekane sisi tuna studio bora, sio Tanzania, duniani.
Mhm.
Sio kwa ubaya.
Mhm.
Duniani studio zipo.
Mhm.
Watu wote studio kama hii. Hatujafanya kama Wasafi, tumefanya kama nchi.
Yeah.
Na sisi sometimes tukisema bwana la kitaifa, kama tunazo na sisi tunazo Tanzania.
Jambo la kitaifa. Yeah. Mhm.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo sipendi kutazama vitu kama Diamond au Wasafi.
Mhm.
Yaani mimi nikifanya nataka mtu aseme kama wa Tanzania noma.
Kwenye level ya nchi. Yeah.
Sitazame eti Diamond, mimi sina ubinafsi huo.
Mhm.
Sasa watu wengine sometimes wanakuelewa, nadhani sisi nafanya kwa kutaka kuonekana eti mimi ni bora sana. Mimi siwezi kuwa bora, mimi mwanadamu.
Mhm. Yeah.
Lakini kama nchi ukisema studio, lazima tuwe tuna studio ambayo nchi ikisema we can be proud.
Yeah.
Mtu anaweza akaja akaimba pale, kuna set ya bendi kile kitu tumeweka imbe. Anakuja siku zile kama Sunday worship, kwaya inakuja hapa inafanya mapambio kweli live.
Mm. Live. Yeah. No recorded.
Umeelewa? Yes, wanakuja mtu kama Barnaba, unajua alivyokuwa na talent kubwa ya kuimba live.
Mm. Mhm.
Akaja hapa afanya interview, wana shabiki zake wanasikia, unajua hivyo.
Mhm.
Set ya DJ tumeka. By the way, hii alinishauri Vasley.
Mm. Very creative.
Yes, ka hii nini latest sijui hiyo inaitwaje hiyo turntable?
Latest. Hii ni Alpha Theta, DJ controller ni XDJ AZ.
Vitu vya kisasa unaweza kupiga music video ikaenda, yani ilikuwa lazima tubadilishe. Ukiendelea kubaki vile vile tu kisa tu unasikia lako hewani, maana yake redio inakuwa kizamani.
Mhm.
Sasa mimi siwezi kubali, lazima tubadilishe.
Na nawashukuru sana wafanyakazi wenzangu hapa, walilipokea, wameweza kuwa vumilivu. Wakati mwingine unajua mna kitu kibaya kama mtu nje mnatukana, wakati mnajua ndani mna silaha gani.
Yeah.
Wamevumilia mpaka tumefikia leo. Yaani hapa ilikuwa tulaunch, tuta launch, amengojja tukamilishe, unajua.
Najua mtanange wake ulivyokuwa.
By the way, hizi taa humu ndani zimefanywa setting na Joma.
One of the best video director we have in TZ right now.
Director Joma ndo ameshoot video ya Happy.
Actually in Africa.
Joma best director Africa.
In Africa, yeah, in Africa.
Happy video ya nani, video sio ya Mario, yani kashoot videos nyingi. Nakwambia tupe kitu ambacho tukisimama kama nchi, waziri wa habari akizungumza kama sisi tuna vyombo vya habari Tanzania, chombo kiwe kina heshima, nafasi kubwa, everything.
Kinatupa heshima. Yeah.
Sasa hapa ilobaki ni timu, na timu imejipanga kweli. Na by the way niwaambie watu, kesho asubuhi rasmi vipindi vinaanza.
Yeah. Okay. Yeah.
Yani kesho kwange hivi. Yani leo hapa ilikuwa
Can you repeat that?
okay. Cha kwanza nisianzie kwenye kesho asubuhi. Okay, acha niende kwenye kesho asubuhi.
Yeah.
Yani hii leo ilikuwa nikasema nasema kabla kwenda yote kwanza hapa taanza kufanya interview kuelezea watu kwani tulikaa kimya na mambo mengine.
Yeah. Yeah.
Kesho asubuhi vipindi ndio vinaanza rasmi.
Rasmi. Oh yeah.
Yaani leo mimi nimekuja hapa kwa watoto na sikutaka kuja na watu sio nini, siko function ya sherehe ya hii shughuli inakuja. Kwanza watu waone. Kisha kwa sherehe hapa atajua watu wengi tena sofa lionekani, mtu kaangusha mtu mara gita limeangushwa. Tushapamba tena unajua. Tunataka kwa watu waangalie tulichokifanya.
Yeah. The beauty.
Je, kama vijana wao tumejitahidi, tumepambana kuonesha kama watu waangushi, tumewaangusha. Sio hivyo?
Guys, drop your comment.
Tumefanya hivi, kesho vipindi vinaanza. Sasa katika kesho utaangalia yenye tupanga pangua nani karudi na najarudi.
Yeah.
Kumbuka tulikuwa kwenye safu zetu kuna watangazaji wengine walikuwa wapo kama Baba Levo unajua alikuwa ameenda kugombea. Kama kwa bahati mbaya pale kwenye kipindi chetu cha Mashamsham dada yetu Dida alitangulia.
Yeah, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Sasa hivyo vipindi vyote Mungu katujalia tumerepress watu.
Damn.
Kuna watu wanakikwambia watu kamati imefanya kazi kweli kweli. Kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nyinyi mnapata burudani. Kwa kesho, yani wewe kuanzia asubuhi anza kusikiliza kuanzia Good Morning, kutoka Good Morning inavyokuja Sports Arena, inavyokuja Mashamshamu, inavyokuja The Switch, yani kila kipindi kinapenda utasikia panga pangua na kujua nani kaingia na nani hajaingia.